Hakika Zuchu amedhamiria kuweza kutupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea ndani ya familia zao, kwa maana upande wa Diamond na upande wake, na kuhusiana na lile jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu zaidi, huku kipindi cha Ramadhani kikiwa kinakaribia, inadaiwa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri na yananoga kweli kweli. Sasa Zuchu yeye anakwambia watu wengi mnapiga kelele, lakini kamwe hamwezi kunitoa kwenye ramani wala hamwezi kunitoa pale ambapo nipo. Kwa upande mmoja anakwambia mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wake, licha kwamba maadui ni wengi, ila anakwambia atazidi kumlinda mpenzi wake mpaka pale siku ya mwisho ambapo mambo yote yatakuwa vizuri kabisa. Watu wengi wanazungumza, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba jambo hili ni serious kwa kipindi hiki, kwa sababu hata nguli wa muziki wa Bongo Flava pia ameweza kudodosa jambo fulani kwamba kinachokuja mbeleni kuna watu watalia na pia vile vile kuna watu watafurahi, kwa sababu siku zote watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba ili aweze kuanguka au kufeli kwenye mambo yake, basi inatakiwa mahusiano yake yawe changamoto kidogo, lakini katika kipindi hiki anakwambia anayo furaha kubwa zaidi na mambo yake yanazidi kwenda vizuri kuliko ambavyo watu wanafikiri. Sasa hii ni kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile naweza nikasema ni kubwa sana kwa Zuchu wakiwa wanaelekea katika maisha yao mapya. Na mimi naweza nikasema ni maisha mapya kwa sababu maisha ya mahusiano bwana ni maisha mapya, na watu wanaanza maisha ya ndoa tofauti na hivi ambavyo tunazungumza, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini wanakwambia unapoingia katika maisha ya ndoa basi unatakiwa kuweza kuwa umejipanga kweli kweli. Sasa Zuchu yeye anakwambia nimekuwa nikiona kelele nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile watu wengine wakinibeza hata kusema kwamba sitoolewa ila nachezewa. Sasa naweza nikasema niwape pole wale wote ambao wanahisi kwamba mimi nachezewa, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anayejua ukweli, na pia vile vile anasema anakiamini kile ambacho anaambiwa zaidi na mpenzi wake kuliko yale maneno ambayo anaambiwa na watu baki. Na hicho ndicho kitu pekee siku zote unaambiwa unapokuwa katika mahusiano, jitahidi sana, licha ya kwamba anakwambia usibezi sana kuweza kumsikiliza mtu wako, kwa sababu yeye atakuwa anajitetea tu upande wake, na hivyo unatakiwa kuweza kuwapa hata nafasi watu wengine kuweza kusikiliza kile ambacho wanazungumza. Kwa hivyo Zuchu anakwambia yeye amefunga masikio, kwa maana kwamba amepandisha tinted, hawezi kumsikiliza mtu yoyote yule kuhusiana na swala zima la mahusiano yake. Jambo ambalo analitambua ni kwamba yeye na mpenzi wake wanapendana licha ya watu wengi kupiga kelele, lakini anakwambia as familia zao tu tayari zimekwisha bariki jambo hili, na yeye mwenyewe kwa kutumia akili yake na moyo wake ameweza kumchagua Diamond Platnumz. Kwa hivyo hakuna shaka yoyote ile. Kwa hivyo watu kaeni mkao wa kula jamani, mambo mazuri yanakuja kuhusiana na Diamond na Zuchu. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.